Dunia. Ameaga dunia akiwa na umri huo wa uzeeni na amekuwa mwanahabari kwa mida ya siku nyingi zaidi. Tarejelea hilo kulingana na waelekezi wangu ni kwamba mwanahabari mkongwe Leonard Mambo Mbotela ameaga dunia. Nasi hapa ndani ya runinga ya TV47 sawa na Radio 47 tunasema kwamba Mola ailaze roho yake penye wema. Kwako studioni.
Naam, asante. Naam, asante sana Elizabeth Mutuku, tukimpokea moja kwa moja kutoka studio za Radio 47 baada ya uzinduzi wa studio za kisasa za redio hii ya 47. Tutakuwa tukiungana na watangazaji kutoka upande huo watupashe zaidi kuhusiana na studio hii yao mpya. Aidha, alivyosema Elizabeth Mutuku kuhusiana na kifo cha mtangazaji mwenye haiba Leonard Mambo Mbotela ambaye amefariki. Hata cha kuzuhunisha mtazamaji, tulikuwa na mpango wa kuchambua kitabu chake ambayo ni memoir ya Je, Huu ni Ungwana? Kikweli hili ni pigo kwa taaluma ya wanahabari na pia amekuwa kwenye utangazaji huu kwa zaidi ya miaka 50. Bila shaka tunaomboleza na kusema makiwa kwa familia baada ya kumpoteza mtangazaji mwenye haiba ya juu Leonard Mambo Mbotela. Mtazamaji, haya ya kijiri hivi, tumekuwa tukikupasha kuhusiana na uzinduzi huu wa studio za Radio 47.